Hi guys, welcome to the Softy's Family YouTube channel guys. Karibuni. Ni saa ngapi? Wacha niwaonyeshe ni saa ngapi. Eh? Wacha niwaonyeshe. Eh. Simu yangu inaanguka. Let me show you. Hii simu yangu imewaka. Guys, look at what the time is. Wacha niwaonyeshe ni saa ngapi. Hmm? It is, you come down. It is 6:02. Hamuoni vizuri, 6:02 a.m. Sasa ni 6:02 a.m. guys. Na niko Kinoo, naenda town. Guys, this early I'm going to Kamukunji. I'm going to Kamukunji. This is how the day has started. Eh? Tunaenda Kamukunji. If you are new here in this YouTube channel, spend a day with me. Siku hizi naamka 5. Najitayarisha, nakunywa chai, natoka home 5:30. Alafu nafanya nini? Naenda tao. Mambo. Naenda tao sahi. Naogopa. Naogopa sana. So sasa ndio naamkanga nikienda tao Kamukunji kununua vitu. Gunia yangu ndio hiyo. Gunia yangu ndio hiyo. Unaona gunia? Ndio hiyo, naenda Kamukunji kubuy, kwa buyia stock eh. Ona mapema. Eh? So nyinyi wenye mnataka kuanzisha biashara ni kujituma. Guys, and I am back home. Nimerudi home. By the way, sikukaribisha wageni kwa YouTube channel. Guys, if you are new to this YouTube channel, welcome, welcome, welcome. We love you, we love you. Karibuni sana. Naitwa Bernard Softy. Mimi ndio huwa na host hii YouTube channel. Mambo ni mengi, muda ndio mchache. So nimerudi, I'm back at home. Na of course nikifika home lazima nikunywe chai. Ona venye nimepita. Nasikia njaa. Njaa, njaa, njaa guys. Mzigo ndio hiyo. Mzigo ndio hiyo hapo. Ndio hiyo mzigo nimekuja nayo. Hii imejaa hiyo bwana. Ilikuwa mzito. Hmm? Hii ndio nimekuja nayo. Hapa kuna fleece blankets, kuna carpets na kuna towels na pia kuna bed sheet. Kuna bed sheet. Mzigo ndio hiyo nimekuja nayo na of course nikanunua mkate. Nikanunua mkate ya breakfast. Nataka kupika, niko na chai tayari. Jana nilikuwa na wageni eh. I think ndio maana hata siku yetu tulikuwa tumepika nyama, si ndio hiyo nyama, na hiyo ni mchele. So hii nitakula lunch time. Hiyo ni mchele, hii ndio chai, hii ndio hiyo. But nimebuy mkate na mayai, but sasa hii nataka tu nikunywe chai. Alafu yesterday I bought some glasses. But you see, hizi si zile glasses expensive, but I really needed the glasses. Nikabuy glasses. And then guys, the worst thing is that hii nyumba ni kama sijui, ni kama niliacha dirisha open. So paka wakaingia huku ndani, paka waliingia huku ndani kikaniramba. Paka waliingia huku ndani wakakula queen cake yangu, unaona? Walikula queen cake yangu hivyo. Hmm? Mimi ni nani? Ona? Poa sana. So guys, oneni, hii ndio kazi nimefanya after nilikunywa chai. Hii ndio kazi nimefanya ya parcels. Hizi ni parcels zinaenda Kisumu, Mombasa, Kajiado, sijui Kitengela, hapa Nairobi Umoja, kila mahali inaenda. Imagine guys, for the first time, for the first time, blessing after blessing. Nakwambia ukisemanga kuna Mungu, Mungu yuko. So these two parcels, hizi ni magunia mbili zimejaa parcels, over 20 parcels. Thank you so much wenye wananisupport. So nilikuwa na pack deliveries na zinaenda sahi, two of them, two gunias. Manze, ukiona wewe kama ni mwanabiashara una deliver hivi, ambia Mungu tu asante. Na leo nataka kuambia God thank you so much. Mungu wa baraka, Mungu wa hey. Lakini guys, mliniambia mjue nasikizanga, mliniambia niweke curtains, niweke curtains hivi side by side. So mnaona nilinunua. So ni dirisha mnaona inakaaje, smart smart, smart. Hebu nihakishe light. Najua hata hamuoni. Hamuoni. Sasa guys, oneni, oneni.
Mliniambia share inabaki katikati, unaweka side by side guys. Maneno niyo mingi, muda ndio mchache by the way guys, wacheni niwaambie, tuombee wengine mazuri. Ukiombea wengine mazuri unabarikiwa. So ndio hiyo na ndio hiyo hapa. So you advise mimi ukaniambia niweke curtains mara mbili, na ndio hiyo nimeweka. So nimeweka hivyo na hiyo hiyo na hiyo. How does my house look? Wacha nifunge hii muone. Hebu muone hii. Muone hii. Oneni, oneni, oneni. Eish, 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 eish. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Yes. So nafungua hivi tu, alafu kunaenda hivyo guys. Kunaenda hivyo. So niliweza kufanya venye mlini advise. Mimi husikiza maoni. One at a time. And guys, guess what? Guess what? I bought a new table. Nilinunua meza. Najua watu wa YouTube hamjaona. Nilinunua inaitangwa TV stand. Ona venye inakaa TV stand. So it looks like that. Unaona? Ehe. That's my TV, my new TV stand. Oh, semeni blessing after blessing. Inaitwa Mungu. Mungu anafanya maneno zake. Sasa yenye when you are honest, when you are honest with yourself, then God does something good for you. So the new thing in my house, it is this. Nilizawadi hii na nikasema, you know what? I was celebrating that 7 years and I said, let me buy something, ni change nyumba yangu. So hapa hapakuwa na kitu, hapa hapakuwa na kitu hapa, na ndio hiyo nilinunua. Mambo ni pole pole, hakuna haraka, hakuna mambo ya haraka haraka guys. So guys, tell me, hii cabinet, hii TV stand, at cabinet, hii TV stand inakaa aje jameni? Na ka laptop kangu hapo. Hapa ndio naekanga nikiedit video za YouTube. Niliona wengine wenu mnasema, oh Bena, tuoneshe kuedit. Nitakuwa nawaonesha how to use CapCut to edit your videos, blah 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 blah, hizo vitu zote. So guys, make sure you subscribe. So guys, najua wengi wenu mnasema, oh Bena Softy, Bena Softy, Bena Softy to advise mambo ya biashara. Nataka kuambia hivi, biashara ni kujituma. This is how I'm spending my day. Sasa hii nikiupload hii video nataka kuingia TikTok kuweza kuuza zile vitu nilikuja nazo. Si niliwaambia nilikuja na vitu gunia mzima. So nimetumana mtu wangu wa delivery ameenda kuchukua gari, alafu tumpelekee hizi vitu juu nakaa karibu na barabara. So this is what happens kuuza online. You have to make sure umepack. Sasa hii ni saa 6 guys. Na mjue niliamka, niliwaambia ile saa nikiwaambia asubuhi ilikuwa 6:02. 6:02 nilikuwa Kinoni kia. Ilikuwa 6:02 so mimi niliamka 5 nikajitayarisha, 5:30 nikatoka kwa nyumba. Hapa kwetu kuchukua tuktuk inakuanga ngumu mpaka Kinoo. Tunafaa tuchukue tuktuk mpaka Kinoo 87 alafu ndio connect to town. So guys, sikuweza kuonesha penye huko kunakaa huko juu huko town kushoot mtu anakuanga amechanganyikiwa, you want to get what you want to get home. So guys, kitu nitawaambia ni hivi, mtu ni kujituma. Imagine sasa umefanya hivyo, niko na hizo gunia mbili. Yaani I'm so excited. Nasikia ni kama, oh guys, ushaifanya biashara ukasikia umefurahia. So guys, lakini hapo kwa kudeliver ndio kuna changamoto. Juu lazima uangalie kama mtu ametuma delivery, wanajilipianga parcel. So kama uko mahali popote Kenya na unataka kununua vitu na mimi unaniambia. Kama kuna kitu unataka kutafutiwa Nairobi, unaweza niambia and I will charge you a small fee. Nikwambie maybe unataka labda kitu, unataka laptop, unataka nguo, unataka whatever, whatever you need na wherever you are, just call me 0716 31 87 61. So ukinipigia simu nitakwambia mahali ya kuchukua vitu, bla bla bla, vitu kama hizo. So guys, that is how I'm spending my day. So let me show you my room ya biashara. So guys, so hizi ndio vitu nauza. Look at those carpets. Guys, msijali hii room iko hivi. Nataka kupanga. So nataka kupanga hii room juu tulikuwa tunafanya kazi ya deliveries. Nauza hizi carpet nauza hizi zinaitangwa fleece blankets. Unaweza weka kwa sitting room. Unaona venye zinakaa? Unaweza uza hizi. So hizi nauzanga 1300.
Kuna hii nauza 2800 carpet. So niko na stock hapa. Kuna ingine hapa. So hapa ndio nauzianga online. So naweka ring light hapo. Alafu nauza. Sasa tulikuwa tunapanga deliveries na zimeenda. Unaona vitu yani stock yenye sasa niko nayo ni hii peke yake yenye iko hapa. So I have to finish this stock. Hizo ni vitu za watu wenye hawajachukua. Kuna wengine wanajazilia tu vitu pole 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 pole. But anyway guys, so guys, this is my business office. Niko hapa. Niko hapa. Sasa nifungue sasa dirisha. Msiseme hii kitu ni ya uchawi. Hii kitu ni ya ilikuwa ya nini inaitwa aje? Ilikuwa tu ya imefunga gunia moja. So guys, naishi huku. Si mnaona environment yetu? Mnaona huko? Ehe. So guys, this is my store. This is my business office. This is my everything. So I have to sell these things ndio nipate rent. Nipate rent. Sasa niko na target. Sasa kitu nimeplan ni hivi, eh? Nimeplan hivi. Nimeplan hivi, eh? I will work with targets. So like right now my target is to pay rent. So I have to work like from today. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni 23rd, eh? So I have to make sure by Sunday on 28th I have the rent to pay this house. So that is now my target, my next target, kulipa rent ya nyumba. So like my target last week was to buy this, to buy hii kitu, hii TV stand, eh? Hiyo TV stand, and I bought it. So my other target now it is to buy what? To pay rent. Unaona, na work na target. Then after hapo I save kidogo because I want to buy, nataka ni buy meza. Na ile meza nataka si ya bei rahisi. Nataka kuweka hapa meza. Sasa hii ndio inakuanga meza yangu hiyo. Hapo kanini hapo ndio kanakuanga meza yangu. But everything at a step at a time, eh? Step at a time. And I told you, najua kenye mnangojea. Najua mnangojea nini jameni, lakini ngojeeni tu pole pole, pole pole, eh? Pole pole. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Wenye walikuwa TikTok live, najua nyinyi mnajua habari, lakini wenye wako hapa najua hawajui. Hata hii table, watu wa hii TV stand, watu walikuwa wameiona kwa huko. So we grow pole pole. Mizigo zangu ndio hizo. Nangojea zichukuliwe. Zikichukuliwa, so mwenye ameenda huko kuchukua gari juu tuko karibu na barabara. Alafu make sure you subscribe to my YouTube channel. Nawapenda, naitwa Bena Softy, kijana mali safi. Lakini mambo ni mengi. Mlisema to travel, mlisema niwafanyie vlogs za kutravel. Are you ready? Najua mko ready. Eish, amuko ready, amuko ready, amuko ready.